Naam, huhali gani mpenzi mtazamaji wa Kunguge TV Online? Naitwa Kelvin. Karibu unatuangalia live kupitia Kunguge TV Online, na leo tumefunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa bondia Tanzania One, Twaha Kasim Kiduku, Show Show Easy Power. Unataka kujua ni kitu gani ambacho kimetufanya tuweze kufika hapa? Endelea kuungana nasi. Habari yako Twaha?
Ah, poa kabisa.
Mimi binafsi nakufahamu vyema kabisa, lakini Watanzania wengi na walio nje ya Tanzania wanakuangalia sasa hivi kupitia Kunguge TV Online. Leo tumekutembelea Kunguge TV Online.
Ah, nashukuru sana, karibuni sana bwana.
Tunashukuru sana na tumekaribia. Kumekuwa na ili tatizo ambalo linaendelea kunako mitandao ya kijamii, tukizungumzia Instagram na mitandao mingine kuhusiana na huyu bondia anayetokea kule Tanga, Mwakinyo. Wamekuwa mara kadhaa akiandika message ambazo zimekuwa si nzuri kwa upande wako, akiongea kwa kudhihaki, lakini mpaka tunaona amevuka mipaka na Watanzania wengi wameguswa na hili, na kila mmoja kwa namna yake amekuwa akijibu. Wengine wanapita mpaka kwenye akaunti yake ya Instagram na kumjibu kule direct, lakini tukasema la hasha, kwa nini tusifunge safari mpaka kwa bondia Twaha Kiduku tumsikie yeye amepokeaje maneno haya ambayo yanakuwa yakiandikwa na Mwakinyo, na ana neno gani anataka kulitoa kwa Mwakinyo, ama ni kipi anataka kuzungumza. Watanzania wanatamani sana kusikia. Karibu.
Ah, asante. Ah, mimi kama mimi nilishapotezeaga kuhusu wasanii, lakini baada ya kupata pambano ya ndio kuja Zanzibar, alianza kurudi tena kuongea kuhusu mimi sijui, lakini akaongea maneno kashfa kashfa, lakini mimi niliabullshit kwa sababu anajua tu ni kaida yake kuongea. Sasa hata aliposhinda pia akatangaza sasa, akasema sasa hivi namtaka sasa hivi Twaha. Mwana mimi nikaona kumbe sasa hivi kumbe kijana yuko serious, nikaona haina haja tena kumkalia kimya. Ushaona bwana, sasa kama nikasema kama yeye alitafuta kiki, ila mimi niko serious, sipo katika upande wa kike. Mimi yeye kama anataka mimi niko namtaka mara mbili yake.
Kwa maana hiyo unataka kusema Twaha yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo aliongea kwa mdomo wake kabisa kwamba sasa namtaka Twaha Kasim Kiduku.
Na akasema kama promoter yupo ati mzigo tufanye kazi. Sasa na mimi nimerudi sasa, akaona sasa na mimi nimekuja sasa, lakini sasa mpaka sasa hivi naona tumuelewi, maneno yamekuwa mengi. Sasa mpaka mwisho wa siku tutaonekana mabondia taarabu, mabondia michambo. Sasa mimi kitu sikipendi nikisikia vitu kama hivyo, kwa sababu lengo kuu hata nikipita katika ukurasa wangu wa Insta wapo kuna picha za nikaposti au unaweza ukaona labda mafans ya Mwakinyo anakuambia oh, mwezi unapigwa sijui hivi. Umeona? Sasa na mimi nachotaka Hasani akubali madi wahakikishie wale mashabiki zake ataweza kunipiga, umeona, kuliko kuwaacha tu katika ubumbuazi mpaka sasa hivi mimi kwa siku ni maneno mimi naona haileti maana.
Na mpenzi mtazamaji wa Kunguge TV Online, tuko live na hapa ni nyumbani kwa bondia Twaha Kasim Kiduku, mzee wa Shosho Easy Power. Nadhani umemsikia barabara namna ambavyo ameweza kuweka wazi. Anasema bondia Hassan Mwakinyo, kulingana na yale ambayo anayeongea kumchafua Kiduku na kuongea kwamba atampiga na vitu kama hivyo, Twaha Kasim Kiduku amesema kwamba sasa ni afadhali bondia Hassan Mwakinyo waweke wazi mashabiki wako na uwaambie, uwaaminishe kwamba ndio ninaweza kumpiga bondia Twaha Kiduku, na baada ya hapo kubali mapromota waweke pesa mezani, alafu tukutane kwenye ring. Hapo ndipo tutaamini nani mbabe, na si maneno maneno. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Twaha Kasim Kiduku. Bado tunaendelea. Kiduku, umejibu vizuri sana hii, na kumbuka Watanzania wengi, mashabiki wako wengi wanakutazama live kupitia Kunguge TV Online. Kwa kuwa umetoa neno kwamba kama yuko tayari yeye basi awahakikishie wale mashabiki wake kwamba ndiko tayari kumpiga Kiduku na niko tayari kupambana. Tunaendelea kusikiliza. Neno lipi unaendelea kulitoa kwa Hassan Mwakinyo kutokana na hili ambalo linaendelea hivi sasa?
Mi zaidi na zaidi kinachotakiwa sasa hivi ni yeye kutia wino, kwa sababu ameita kejeli paka kwa promoter au hamna na Tanzania sijui mna promoter kunisainisha mimi sijui na mimi pamoja na mimi na Kiduku. Asijui kwa vipi pambano nitaliandaa mimi mwenyewe, andaa hata wewe mwenyewe. Sawa bwana, mimi nitacheza na wewe hapo.
Tumekuwa tukiona mambo mengi yakiendelea mitandaoni. Kuna hili neno ambalo mimi mwenyewe lilikuwa likinisumbua sana. Hassan Mwakinyo aliandika kwenye moja ya meseji zake kwenye mtandao wa Instagram kwamba Twaha Kiduku, nikikusikia tena umenitaja jina langu nitakufunga. Sasa hii kufunga mimi sijaelewa. Kufunga kupo kwa aina nyingi. Kufunga vipi? Yaani kukufunga kamba ama kukufunga kukupeleka jela, kukufunga mdomo usiendelee kumwongelea, ama kufunga gani? Hii kauli umewahi kukutana nayo?
Nishakutana nayo.
Wewe una lipi la kuongea kuhusiana na hii kwamba akisikia umemtaja atakufunga?
Sasa sijui anamaanisha nini, kwa sababu sasa swali haibidi ulizoea ongea wewe unamaanisha kumfunga tu kumfunga nini? Kama hizo kamba jela. Haibidi ulizoea sasa hiyo swali.
Sawa. Sasa hivi tumeona umekuwa ni mtulivu na wewe ni miongoni mwa mabondia ambao huwa hauna mambo mengi, huonekani onekani ovyo, upo bize na mazoezi na mambo yako. Ikitokea akatokea promoter akaweka mzigo wa maana mezani leo hii, hebu waambie Watanzania na mashabiki wako na mashabiki wa masumbwi ambao wanakuangalia live kupitia Kunguge TV Online, nini utafanya ama umejipangaje?
Mimi napenda kuambia Tanzania kwa mashabiki zangu na hata sio kwa mashabiki zangu. Kwa upande wangu mimi niko tayari muda wowote. Sababu bwana, ila complain uko upande wa pili huyo ambaye alitangaza sasa hivi kunitaka, lakini naona sana narudisha miguu nyuma. Sababu bwana, ila kama mimi niko fresh leo kesho shosho.
Nikupe nafasi hii sasa, neno lolote ambalo unalo ili tuweze kumaliza sasa. Unatoa neno gani kuhusiana na mchezo huu wa masumbwi, hususan kwa mabondia wanaochipukia na mabondia ambao wako level yako na hata na wengine ambao wanapenda mchezo wa masumbwi? Neno.
Kikubwa zaidi kwa machampioni ambao wameanza na ambao wanachipukia, ngumi hazina mwenyewe. Kikubwa zaidi ni kujituma na kumwomba Mwenyezi Mungu, na siku zote naamini Mwenyezi Mungu anampandisha ambaye anajishusha. Siku zote anajishusha, Mungu ndo anampandisha. Kwa hiyo jitahidi juu chini, hamna kitu kizuri kama nidhamu katika maisha. Unaweza ukawa na uwezo lakini uje kupotea kama upepo kutokana na nidhamu. Kwa hiyo nawashauri machampioni wengi wawe na nidhamu na wasikilize kila mtu, wapende kusikiliza wanachoambiwa. Mimi naamini watakuwa vizuri, na hata ambao mabondia tuko juu, ambao wenye majina makubwa, pia tuendelee kuwaheshimu watu. Wasiamini jina ndio kila kitu. Sio kwa sababu mimi Twaha Kiduku ninaweza nikafanya kila kitu, hapana. Kuna sehemu nyingine inahitajika wewe kwa sababu Twaha Kiduku, wewe sijui Diamond, wewe sijui nani. Kuna sehemu zingine inahitajika utu na hekima tu. Ushaona bwana, kwa hiyo hivyo.
Asante sana Twaha Kiduku, ameongea vitu vikubwa na vizuri sana, lakini mimi nimenoti point moja. Bondia Twaha Kasim Kiduku, mzee wa shosho, yeye anasema anawashauri machampion wengine ambao tayari wamekwisha kuwa na umaarufu mkubwa wa kwenye rank kubwa, wazingatie sana utu binadamu na kuwa na nidhamu. Naamini kwenye ngumi bila nidhamu huwezi kufika popote. Na amenikumbusha nikumbuke maandiko kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia yanasema, ajikwezae atashushwa na ajishushaye hatakwezwa. Asante, hadi kufikia hapa, huu ndio mwisho wa mahojiano na bondia Twaha Kasim Kiduku. Tulikuwa tuko live kutoka Morogoro na hapa ni Kihonda Don Bosco, ambapo ndio nyumbani kwa bondia Twaha Kasim Kiduku. Hii ni Kunguge TV Online. Mimi naitwa Calvin. Ingia kwenye YouTube alafu subscribe YouTube channel ya Kunguge TV Online. Hakikisha wewe uwe ni wa kwanza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata na kushuhudia habari mbalimbali, matukio mbalimbali yanayotokea duniani. Endelea kutufuatilia. Chao.